Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Good morning Tanzania, karibu sana. Hii ni AyoTV na mimi ni Janet Mesomapya. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ambapo kila siku unapata fursa ya kuzijua zile habari zote zilizotokea kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na magazeti ya udaku. Na leo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2017 Alhamis, nalikamata gazeti la Nipashe ambapo habari yake kubwa inasema uchunguzi makinikia almasi pasua kichwa. Ukata watajwa kuchelewesha kamati teule, Chidbenzi amkuta tena wabunge CUF mtihani mzito, maajabu moto ulioteketeza soko maduka kibao Mbeya, kesi ya Lema ya mkera jaji, habari inatoka ukurasa wa 3. Na tukisoma kwa ufupi habari ya maajabu moto ulioteketeza soko maduka kibao Mbeya. Habari hii inasema wakati kuungua kwa soko la Sido jijini Mbeya kukisababisha vilio kwa mamia ya wafanyabiashara waliopoteza mali na maeneo yao ya kujiingizia kipato halali, mapya yameibuka kuhusiana na namna moto huo ulivyosambaa kwa haraka. Aidha, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ameelezea kushtushwa kwake na tukio hilo na kuamuru kufanyika kwa uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo na mwishowe hatua zaidi kuchukuliwa. Hiyo ni habari ambayo inatoka ukurasa wa kwanza. Habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ni ile inayosema uchunguzi makinikia almasi pasua kichwa. Habari hii inasema uchunguzi kuhusu uchimbaji wa biashara ya madini ya almasi na Tanzanite umeshindwa kukamilika ndani ya muda uliopangwa na Spika wa Bunge Job Ndugai, huku ukosefu wa fedha kwa ajili ya kazi hiyo ukitajwa kuwa sababu ya kukwama huko. Chanzo cha uhakika kiliambia Nipashe jana kuwa wajumbe wa kamati mbili zilizoundwa na Spika Ndugai kufanya kazi hiyo walishindwa kwenda kwa wakati kwenye maeneo waliotakiwa kuchunguza kutokana na ukata. Hilo ni gazeti la Nipashe. Kwa habari kamili unaweza ukapata nakala yako. Gazeti la Mwananchi habari yake kubwa inasema usiyoyajua kuhusu sakata la shamba la Sumaye. Habari inatoka ukurasa wa 8. Raila Odinga amchelewesha Kenyatta kuapishwa, watoto wa Lucky Vincent kurejea nyumbani kesho, mawakili wazungu wa kuhamisha dhamana ya bilionea IPTL, kupima HIV sasa ni lazima Zambia. Habari inatoka ukurasa wa 29. Mzimu wa moto wazidi kusumbua wafanyabiashara soko la Mwanjelwa wa Mbeya, kilichojificha nyuma ya mabango ziara za viongozi mikoani. Tukisoma kwa ufupi kuhusiana na habari ya watoto wa Lucky Vincent kurejea nyumbani kesho, habari ambayo inatoka ukurasa wa 4 inasema watoto watatu wa shule ya msingi Lucky Vincent ya jijini Arusha waliopelekwa Marekani kwa matibabu baada ya kuumia katika ajali iliyotokea Mei mwaka huu wanatarajiwa kurejea nchini kesho, lakini mmoja wa wazazi wao ameshauri wangeendelea kubaki huko kupewa matibabu. Baba mzazi wa Doreen, Elbariki Mshana, alisema anaamini mtoto wake atakuwa katika hali nzuri zaidi, lakini kwa namna anavyoona picha zake anazopata, anaona kwamba ingekuwa bora kama angeendelea kupata matibabu huko. Habari nyingine ni ile inatoka ukurasa wa 6 inayosema mawakili wamkwamisha bilionea IPTL. Habari kwa ufupi inasema mawakili kutoka nje ya nchi wanaomtetea bilionea wa kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL, Harbinder Sethi kuhusu kupewa dhamana jana walikwamisha usikilizwaji wa maombi hayo. Bilionea huyo na wenzake James Rugemalira wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wakidaiwa kuchota mabilioni ya fedha kutoka katika akaunti ya Tegeta Escrow ndani ya Benki Kuu ya Tanzania BOT isivyo halali. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa habari zaidi unaweza ukapata nakala yako pia ili ujue nini kimeandikwa humo. Gazeti la Tanzania Daima habari yake kubwa inasema kesi ya Lema yaitikisa serikali, jaji ashangaa inavyochukua muda, aamua kuwapigia simu mawakili. Mwapachu avurugwa kupotea mbwa wake, asema familia yake imeumia, atangaza donge nono, asimulia mateso miaka 27 gerezani, alifungwa na miaka 23 aliohukumiwa nao wafia gerezani. Rais Uhuru Kenyatta gumzo, moto ateketeza vibanda 200, Simbu afunguka alivyosota. Na tukisoma kwa ufupi habari hii kutoka ukurasa wa kwanza ya Mwapachu Avurugwa kupotea mbwa wake, ambao inatoka ukurasa wa 4. Inasema familia ya mwanasiasa mkongwe nchini Balozi Juma Mwapachu imeeleza kuumizwa na kusikitishwa kwa kupotea mbwa wao aitwaye Susu. Kupotea kwa mbwa huyo mdogo mwenye umri wa miezi 6 kumesababisha Balozi Mwapachu kutoa matangazo kwenye vyombo vya habari na kuahidi donge nono kwa atakayefanikisha kumpata. Habari hiyo ndio inayotoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia tukisoma kwa ufupi habari inatoka ukurasa wa kwanza ya Rais Kenyatta gumzo, inatoka ukurasa wa 5, inasema kitendo cha rais mteule wa Kenya Uhuru Kenyatta kuruhusu maandamano ya wapinzani kupinga ushindi wake kimemwongezea sifa na kuwaporomosha marais wenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwemo Rais John Magufuli ambao hawako tayari kuruhusu demokrasia ya aina hiyo katika nchi zao. Ingawa Rais Magufuli tangu aingie madarakani Novemba 5, 2015 amekuwa akitajwa kuwa mfano katika utawala wake kwa jinsi anavyopambana na mafisadi wa mali na rasilimali za umma na kuwapiku marais wenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kitendo alichokifanya Rais Kenyatta kimeelezwa kuwa ni cha kipekee kwani hakijawahi kufanywa na viongozi mbalimbali katika miaka ya hivi karibuni. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mtanzania habari yake kubwa inasema Mafia waibipu TRA, wahuni wachezea mashine za EFDs kupunja mapato ya serikali, soko la teketea kwa moto Mbeya, meya jiji la Mwanza hatarini kung'olewa. Habari inatoka ukurasa wa 5. Mahakama ya wagomea wabunge waliofukuzwa CAF, Niyonzima Okwi pasua kichwa Simba SC. Tukisoma kwa ufupi kabisa habari hii ya kubwa ya gazeti la Mtanzania ukurasa wa 4, Mafia waibipu TRA, habari inasema ni uhuni, ndivyo unavyoweza kuelezea baada ya baadhi ya watu kuzichezea mashine za kielektronic za kutolea risiti EFDs na kusababisha mapato kupotea. Kutokana na hilo, serikali imewataka wafanyabiashara kuacha kuzitumia mashine hizo ambazo zimegundulika kuchezewa na kununua nyingine mpya ndani ya mwezi mmoja. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyanzo vyetu ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vyetu vya ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kuna wafanyabiashara wanaotumia mashine hizo ambazo watu wasio na nia nzuri wamegundua namna ya kuzichezea. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa 4, lakini pia ukurasa wa 5 kwenye habari inatoka ukurasa wa kwanza inasema meya jiji la Mwanza hatarini kung'olewa. Inasema hali ya sintofahamu imeibuka ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza baada ya madiwani 19 kata 21 na mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula wa CCM kujiorodhesha na kuweka saini katika hoja 23 za kutokuwa na imani na meya James Bwire. Imeelezwa kwamba mgogoro huo umekuwa ukifukuta kwa muda mrefu kati ya meya Bwire na madiwani wenzake na mkurugenzi mtendaji wa jiji Kiomoni Kibamba. Hatua ya uwapo wa mgogoro huo imesababisha madiwani hao kujigawa katika makundi mawili, wanaomuunga mkono Bwire na wengine Kibamba. Habari hiyo inatoka ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Kwa habari kamili unaweza kupata nakala yako. Nikihamia gazeti la Uhuru, habari yake kubwa inasema makamanda wa zimamoto wapanguliwa, watoto waliopata ajali la Vincent kurejea nchini, hali tete jijini Mwanza. Gazeti la Majira nasema habari yake kubwa inasema wabunge walipumba Maalim Seif roho juu, wakimbizi wavunja gala Kigoma, waiba chakula, Dkt. Mwakyembe alitia kitanzi shirika la bima, Odinga kumburuta Kenyatta kotini. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Majira, unaweza kupata nakala yako kupata habari hizi. Na nikihamia magazeti ya michezo, nao gazeti la Mwanaspoti ambapo habari yake kubwa inasema kipa wa Serengeti kumvaa Okwi Taifa, Simba ya mwahisha Juuko kambini kumdhibiti Ajibu. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa nyuma inasema mbona mtajuta, Conte aja na forward ya Morata na Belotti huko Chelsea. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, unaweza kupata nakala yako kujua yaliyoandikwa kwenye gazeti hili la michezo. Gazeti la Bingwa habari yake kubwa inasema watakaoiua Simba hadharani, matajiri Simba wamaliza beef la Niyonzima, Kichuya na Okwi. Habari nyingine inasema Omoj amtafuta ubaya Cannavaro, ni Buffon, Messi, Ronaldo Ballon d'Or. Kambi ya Yanga Pemba, sisimizi hapenyi. Pogba achekelea kumtupia mzigo Neymar. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Dimba. Ukurasa wa nyuma unasema haya sasa ni Buffon, Messi au Ronaldo mchezaji bora Ulaya. Huo ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Pogba achekelea kumtupia mzigo Neymar. Conte awacharukia mabosi Chelsea. Wilshere aanza na ushindi Arsenal. Klopp agoma kuipongeza Liver. Hilo ni gazeti la Bingwa kwenye kurasa zake za ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa nyuma. Pia magazeti ya Udaku yametufikia, Amani pamoja na Wembe. Unaweza ukapata nakala yako ili kujua nini kimeandikwa kwenye magazeti haya. Mpaka hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Habari hizi pia utazipata kwa ufupi kwenye website ya millardayo.com, lakini pia usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Aliyekuletea matangazo haya ni mimi Janet Mesomapya. Hii ni AyoTV. Siku njema.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.